Soko la muziki wa Tanzania limezidi kukua, lakini bado kuna malalamiko mengi sana ya producers ambao huwa wanaandaa audio za nyimbo za star wetu ama nyota wetu ambao wanafanya vizuri kwenye soko la Bongo Flava. Sasa na kwa siku hii ya leo kunayo post ambayo imesambaa sana mitandaoni huku ikizua gumzo kila mahala baada ya mwandaaji wa muziki wa audio, namaanisha producer Zest, kuweza kuchapisha kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho kimezua majibishano kati yake yeye na msanii Rayvanny, lakini pia wapo mastaa wengine ama nyota ambao pia waliingilia swala hili kati na kuweza kutoa yao ya moyoni. Ningeanza kunukuu kile ambacho Zest aliweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, then nitaunganisha na comment ambayo Rayvanny alikuja kuijibu, pia Zest naye akamjibu na Rayvanny tena akajibu kwa mara nyingine. Zest alianza kwa kuandika hivi: sio kwamba anamchukia huyu dogo, mimi nimemsupport sana toka akiwa underground nyumbani Mbeya mpaka amekuwa star, huwa namsupport bila malipo yoyote, lakini mwisho wa siku anakulipa dharau. Hata huu wimbo unauona hapa nilimfanyia mimi mwenyewe kwenye studio za Moja Moja Records Mbeya, mpaka video nilihangaikia mimi kumuomba Kikunizo Montage amshutie, mavazi pia niliforce mimi mwenyewe mpaka yakapatikana, ili kipaji cha dogo kionekane. Sio wimbo huu, mpaka wimbo wa kwetu ambao ulimpa ramani nilianza kuufanya mimi nikiwa ndani ya studio za Black City Records Tabata. Acheni niwaambieni ukweli, dogo anamalizana vibaya sana na watu waliomsupport toka zamani. Sio mimi tu, hata Gachi B alimalizana naye vibaya sana. Ni kweli unatakiwa kutenda wema na kwenda zako, ila ni vyema kuongea ukweli ili kuwajenga na wengine wakumbuke kumalizana vizuri na watu. Hichi kitu kinaathiri mwenendo wa muziki wake, ndio maana anakimbizwa na Konde Boy. Hicho ndio kitu ambacho alikiandika Zest kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini baadaye ikaja kuonekana comment yake Rayvanny ambayo kwa sasa ilifutwa, lakini kuna sehemu tuliweza kuhifadhi. Rayvanny alimention kwanza Zest Sound Killer, alafu sitaki kubishana na wewe, hivi unataka nikufanyaje? Kwa mfano nimefanya na wewe kazi kwenye Flowers, nimefanya na wewe kwenye Number 1, nimefanya na wewe kibao na hatujawahi kuwa na ugomvi, na juzi tu nigombea napita kwenu, nimekutumia video, huwa tunaongea kwenye simu mara kibao, ghafla tu nakuta unaanza matusi, una matatizo gani mzee? Akammention tena pale Zest, kipindi cha moja kwa moja, yani ni juzi tu, uliza wenzako wananijua kabla yako na naishi nao fresh tu, sipendezwi unavyofanya masihara na hilo jina nimekuandikia hapa ili usije sema sikukwambia. Rayvanny tena akaonekana kucomment kitu kingine, akaandika tena Zest Sound Killer, mziki umeanza juzi, mimi nafanya muziki na Fred Kameta na kina PC, muulize hizo business Mbeya, marehemu Mbuzax. Nyie mmekuja juzi tu, muulize Ng'ombe na Wasakatonge wananijua vizuri. Wewe na wenzako mmeanza juzi tu. Kingine nikwambie na kuheshimu, ila naona unavuka mipaka. Sipendezwi na ujinga unaofanya kucheza na hilo jina. Hujui ni pesa kiasi gani inaweka kwenye hilo jina. Wewe ni ndugu yangu, sitapenda uingie kwenye matatizo na kuonya mara moja kuachana na hilo jina Rayvanny. Zest Sound Killer naye akamjibu, akaanza kwa kummention Rayvanny, huo muziki niliouanza juzi ndo umekupa hit kama number 1, chuma ulete na kukusaidia kupata ramani kwenye muziki kupitia wimbo wa kwetu. Jaribu kukumbuka kipindi huna hata hela ya umeme kuweka kwenye studio yangu, ndio ujibu kwa vitisho kama hivi. Sioni kitu ambacho wewe unaweza kunitisha. Jaribu kufanya chochote ni kuoneshe mdogo wangu, acha ushamba wa kunitisha. I say huu mjadala ulikuwa ni mkubwa sana, lakini mambo bado hayajawa wazi kabisa ni kipi haswa ambacho kipo nyuma ya pazia, na mpaka sasa tunaendelea kupekenyua huku na kule kuweza kujua ni kipi haswa ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili. Ni dharau gani ambayo Rayvanny anashutumiwa na Bwana Zest kuweza kuifanya ambayo imemkera kwa namna moja ama nyingine Bwana Zest kuandika kitu ambacho ameweza kukiandika kwenye Instagram yake. Lakini pia watu wengi bado wanajiuliza ni kivipi, kwa kuwa juzi tu za hivi karibuni kumeonekana nyimbo baadhi za Rayvanny ambazo amezifanya kwake mwandaji huyu Zest ambaye pia anafanya kazi vizuri kabisa na Wasanii tofauti tofauti. Cha msingi kwako wewe ambaye unafuatilia Msasa Media ni vizuri kwa subscribe ili tu pindi ambapo itakuja update yoyote kuhusiana na mkasa huu hapa utapata kujuza ni kipi hasa ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Usisahau ya kwamba tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote unatupata kwa jina la Msasa Online. Jina langu ni Nasoro Nangi ama Nasli Tanzania kama anavyotambulika kwenye mtandao wa Instagram na Twitter pia. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.